Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amewataka viongozi wa siasa kuchunga kauli zao wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu ili kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuchochea vurugu nchini. Jaji mstaafu Lubuva amesema hayo jijini Arusha mara baada ya kufungua mkutano wa nusu mwaka wa chama cha wanasheria nchini TLS, ambapo amesema baadhi ya kauli za baadhi ya viongozi zina chembe za uchochezi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka Arusha na taarifa zaidi.
Wajumbe wa chama cha wanasheria nchini ambao wanakutana jijini Arusha katika mkutano wao wa nusu mwaka, huku swala kubwa linalojadiliwa ni kuhusu uchaguzi mkuu, ambapo kauli mbiu ya mkutano huo ni kudumisha matumizi ya sheria, demokrasia na utawala bora katika uchaguzi. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva ndiye aliyefungua mkutano huo na baadaye akatolea ufafanuzi wa masuala kadhaa kwa waandishi wa habari, huku akitolea mfano masuala mbalimbali ambayo yanaweza kuchochea vurugu na kuwataka viongozi wa siasa kuwa makini na kauli zao.
Sasa unaposema kwamba watakataa matokeo, hii ni tafsiri ambayo ni ya hatari, kwa sababu unawafanya vijana wengine wakae tayari kwamba tukishindwa tufanye fujo. Viongozi wa vyama vya siasa wao waangalifu sana katika matamshi yao. Vijana wengine wanaweza kusema sisi tunajitayarisha msituni, kwa nini tukishindwa tukatae matokeo? Kumbe inatokea na nini ile ambayo anasema kwamba maneno ambayo hayana break. Kila neno kiongozi wa kisiasa analotamka lina maana yake. Kila mmoja anasikiliza. Kijana yuko pale anasema hapana, kiongozi amesema kwamba matokeo yakitangazwa kama hatukushinda tukatae.
Pia jaji mstaafu Damian Lubuva akazungumzia swala la wanafunzi kuhusu wakati wa kupiga kura, ambaye amesema tume ya uchaguzi ilitolea ufafanuzi kwa wanafunzi na kutoa ushauri, hivyo hakuna sababu ya kulalamika.
Kwa mfano pale UDOM, university kubwa kabisa, mimi nimeenda pale, naambia kwa nini msijiandikisha hapo, ili wakati unafanya ile nani uhakiki unaweza ukasema kipindi hicho siko pale. Pili, wanaposema wao vyuo vinafungwa, labda wakati wa kupiga kura vyuo vifungwe, tukasema hilo sio la tume ya uchaguzi, hilo ni swala la serikali kupitia Wizara ya Elimu wafanye utaratibu kwamba kipindi cha kupiga kura wafunge vile vyuo. Nadhani ndio kifupi ninachosemea juu ya wanafunzi kwamba kuna wengine wanasema mmewanyima haki. Hakuna aliyenyimwa haki, kama wamejinyima ni wao wenyewe.
Rais wa chama cha wanasheria nchini Charles Rwechungura amesema mwaka huu ni kipindi cha uchaguzi, hivyo wameona watoe elimu ya uraia kuhusu swala la uchaguzi.
Mwaka huu kuna uchaguzi, tumeona somo kuu, theme ya mkutano wetu wa kabla ya mkutano wa nusu mwaka iwe ni kuzungumzia kama sehemu ya kutoa elimu kwa raia, tujadili kuhusu uchaguzi.
Wakati huo huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewakutanisha wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya majimbo ambao wanajengewa uwezo wa namna bora ya kusimamia na kutatua changamoto zinazojitokeza wakati wa uchaguzi, ambapo mratibu wa uchaguzi mkoa wa Arusha Richard Kwitega amewataka wasimamizi kuwashirikisha mawakala wa vyama katika maamuzi na kuwaelimisha kuhusu utaratibu.
Watendaji wanapaswa kufanya mambo yote kwa uwazi na kuwashirikisha mawakala hawa kwa mujibu wa sheria na taratibu, na hivyo kuepusha malalamiko yasiyo ya msingi.
Kaimu mkuu wa sehemu ya kaskazini wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi George Kashura amewataka wasimamizi ngazi ya majimbo kuwateua wasimamizi wa vituo wenye uwezo na uweledi wa kutosha, huku mshiriki wa mafunzo hayo ambaye ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha mjini Juma Idi ameomba tume kuaisha vifaa katika vituo.
Mchagua mtu ambaye hana uwezo wa kuweza kuyatambua maelekezo ya Tume ya Taifa, inaweza ikasababisha kukawa kuna mvurugano au akachukua muda mwingi sana kuyaelewa.
Ni vizuri vikafika mapema kwa maana ya kuwezesha ugawaji na usambazaji kufanyika kwa wakati.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.